Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Mi nimeanza kuja kanisani juzi juzi. Babangu alikuwa anakunywa pombe, ila kuanzia nianze kuja hapa babangu hatumii pombe.
Achia makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Sasa juzi babangu kuna kitunguu amekiotesha. Kuna mama alimpigia simu akamwambia, ng'oa kitunguu nakuja kuchukua. Nilienda mimi, baba na mdogo wangu. Tulivyong'oa kitunguu tumemaliza, wameshona gunia 27. Huyo mama akamwambia baba yangu, sitaki kitunguu chako, peleka store. Nikamwambia baba, usiogope, mi niko kwa ajili yenu. Kama ni hamumpendi Mungu, mi nampenda. Nilileta hicho kitunguu mahali hapa, nimeleta siku ya Alhamisi. Ijumaa huo mama akampigia babangu kitunguu na akampigia babangu simu na kuja kuchukua hicho kitunguu, na alikuja kuchukua na hela yote tumepokea, na nimekuja kutoa sadaka yangu.
Achia makofi kwa Bwana Yesu.
Na kingine nachomuomba Mungu, ba mdogo wangu, baba mdogo zangu wote, wa bibi na babu zangu wanakunywa pombe wote, wengine hawajaoa. Siku moja juzi Alhamisi, siku tulikuwa tunakanyaga mafuta, nilileta picha ya baba mdogo wangu mmoja anaitwa Lucas, anakunywa pombe, ajishughulishi na kazi, hajaoa, lakini nilivyoleta hiyo picha yake ameoa Ijumaa.
Oh, makofi kwa Bwana Yesu.
Nachomuomba Mungu, mimi mtoto wangu alikuwa atembei, baba yake kaniacha, ananiambia nataka nimtambikie mtoto na nimchanje. Nikamwambia mtoto wangu achanji, kama ni kunikataa naomba unikatae, mi bado nalipa. Nilikaa siongei naye, alinitia blacklist, ila kuanzia nije hapa alinitafuta juzi. Mtoto wangu alikuwa na ugonjwa wa lala, nikamwambia sababu uliniachaga, hujui mtoto anakula nini, mama yangu anateseka na mtoto wako na wewe uko hai, mi sitakupa adhabu, Mungu atakupa adhabu. Nikamwambia juzi nilivyosafiri mtoto wangu alitumia 40,000 sindano ya masaa limonia kali akanitumia. Juzi tena mtoto wangu akaumwa na limonia kali akatumia sindano za masaa, ilikuwa inanigharimu 20,000. Nikamwambia Mungu sina cha kumpa mama yangu, alipie tu mwenyewe. Babake akanitumia. Juzi tena akanitafuta, nikamwambia mtoto wangu